Hello, mambo vipi mtazamaji wa A2Z TV? Karibu katika A2Z Updates, na leo ndani ya A2Z kwenye updates niko na moja ya mrembo ambaye clip yake imetrend sana kwenye mitandao ya kijamii hasa TikTok, akionekana akiimba nyimbo ya KIDAMPA lakini huku machozi akimtoka. Nataka tukazungumze machache ili tuweze kujua scenario ilikuwaje na vitu vingine kama hivyo. Mambo fresh, umewaka, umependeza.
Poa. Niko poa. Asante.
Kwa mtu ambaye hakujui unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Flora Alfred Midaho.
Flora Alfred Midaho. Watu wamekujua sana baada ya ile clip yako ikionekana huko kwenye mtandao wa kijamii ukiimba nyimbo ya KIDAMPA huku ukitoka machozi. Natamani kujua ile scenario. Niliona ile video ambayo ilielezea story behind ya ile kitu, lakini kuna wengine ambao hawakupata kuiona hasa maybe kama mtu ana mtandao wa TikTok. Ile scenario ilikuwaje mpaka ukawa unaimba unatokwa na machozi?
Kuimba mpaka kutoka na machozi ni kwa sababu ile nyimbo ilikuwa inaelezea namna ya magumu yangu ambayo nimeyapitia. Yeah.
Ni yapi ambayo uliyapitia kiasi cha kukutoa machozi?
Mambo ya mapenzi hayo. Nilimpenda mtu, nikaa naye kwenye mahusiano, tukafanya vitu vingi na mimi kwa upande wangu niliparticipate kwake baadhi ya vitu kama mwanamke. Lakini mwisho wa siku akaja kuoa mwanamke mwingine ambao mwanaume nilidumu naye ndani ya miaka 5.
Miaka 5 hapo akakuacha
Yeah. Kaniacha tangu niko form 4 2020.
toka 2020 mpaka 2025, alafu akawa mwanamke mwingine.
Yeah, akaoa mwanamke mwingine.
Nimeona kwamba ulikuwa unasema ulikuwa unajinyima kidogo ulicho nacho unampa, unamsupport akiwa shule.
Yeah, nilikuwa nafanya hivyo. Kuna muda napiga simu, naomba familia nisaidie jamani nimekwama. Kumbe mimi nikipata hela namsaidia baba.
Yeye alikuwa anasoma chuo.
Alikuwa anasoma.
Alikuwa anasoma chuo gani?
Alikuwa anasoma hapo Dar es Salaam.
Mlimani.
Ya Mlimani City.
Sasa yeye yuko wapi?
Yupo, mimi sitaki kujua alipo kwa sababu siwezi jua sehemu ambapo walipo.
Kwa hamwasiliani kabisa.
Hatuwasiliani.
Umefikia pabaya kiasi hicho cha kutokuwa hata na mawasiliano na ex wako?
Hatuwasiliani, namba yake ninayo na sijaifuta, lakini siwasiliani naye.
Kwa nini hujafuta?
Sijui kwa nini, ila WhatsApp nimemblock. Kwa sababu ya WhatsApp nimemblock, sitaki kuona kitu chake chochote kile.
Au umemblock kabisa?
Lakini kwa sababu baada ya ile issue kutrend alinipigia.
Baada ile video kutrend.
Ya baada ya kuonekana akanipigia, lakini sikupokea.
Kwa nini hukupokea? Na maybe kuna kitu alikuwa anatamani kukwambia kitu kizuri tu. Inaonekana kama alikukwaza kiasi cha kwamba hutaki hata kupokea simu yake kweli.
Kwanza katika yale magumu ambayo nilikuwa napitia, familia yangu pia ilikuwa inaelewa.
Okay.
I mean dada yangu pamoja na marafiki zangu. Kwa hiyo kilichotokea kwamba sasa hivi siwezi kufanya jambo tena bila kumshirikisha dadangu. Kwa hiyo ile simu pia ilivyoita nikamuonesha dada. Akaniambia achana naye. Na kweli amenipitisha kwenye magumu makubwa sana ambayo siwezi kuyaelezea yote. Kwamba yani sitaki kumsikia wala sitaki kuona chochote kile.
Lakini kwa sasa hivi yuko kwenye mahusiano.
Hapana, sipo kwenye mahusiano na wala sihitaji mahusiano kwa sasa.
Kwa nini? Kwa sababu hiyo scenario tu ndio imekutoa mchezoni kiasi hicho. Inaonekana ulikuwa unampenda sana.
Yaani miaka 5 tangu nasoma form 4. Unahisi itakuwa ni kitu rahisi?
Lakini kumove on ni kitu chepesi kidogo. Kwani mmeachana ni karibuni sana kiasi cha kwamba ni ngumu kusahau yale uliyoyapitia nyuma.
Yeah, tumeachana hivi karibuni. Kama miezi 4 hivi iliyopita.
Kama miezi 4 iliyopita. Kwa saizi jimbo liko huru, watu wapige hodi.
Kiukweli hodi sitaki.
Kwa nini?
Yaani hodi sitaki.
Hutaki usumbufu kabisa.
Sihitaji kwa sasa hivi. Nahitaji bado muda wa kufikiri, kutafakari na mpaka niwe sawa kwanza kwa sababu bado siko sawa kidogo.
Sawa. Baada ya ile video yako kwenda, saizi na wewe umekuwa ni mtu mashuhuri, umepata jina kwa namna fulani. Hii chance ambayo umeipata, hii jina ambayo umelipata, unaenda kulitumia je, umaarufu uliopata? Si tukutarajie kukuona wapi kwenye engo ipi labda?
Kupitia jina ambalo nimelipata kwa sasa hivi tutarajie kuniona kwenye engo ya kitajiri. Kwa sababu sasa hivi nitafocus sana Kwenye kutafuta hela. Kwa hiyo Watanzania tu kama ambavyo walinipokea, japo sikutarajia, kwa sababu ile video yenyewe sijui hata ilitokea wapi na sijui hata ile nirekodi ni nani pia.
Okay.
Kwa hiyo imekuja pengine ndo riziki yangu. Kwa hiyo watu wa Tanzania tu wanipokee chochote ambacho labda nitakuwa na kiintroduce kwenye mtandao, labda biashara yoyote ile, naomba wanipokee, waniungishe, tuendelee kupeana support na vitu vingine kama matangazo, mtu ataguswa kwamba naweza nikamweka hapa akatangaza hiki akafanya hichi, mimi nitawashukuru pia.
Sawa. Na Diamond mwenye nyimbo mwenyewe baada ya kuona kuipost ile video, na wewe ulimtafuta na hakika ulipata nafasi ya kumtafuta na mnawasiliana, yani natamani kujua kuna mawasiliano ya karibu kati ya wewe na Diamond?
Yeah, mwanzo nilimtafuta, najua alikuwa na DM nyingi, lakini tushawasiliana, amejibu, tushawasiliana na tushaonana. Kwa sasa hivi tumekuwa kama familia.
Familia. Mko kikazi zaidi.
Yeah, tupo kikazi. Kwa hiyo yani tarajieni tu mambo mazuri.
Nilipata nafasi ya kuweza kuzungumza na Diamond akanielezea na story behind mpaka anaandika ngoma, na wewe umenielezea story yako behind mpaka inakukuta ile scenario. Labda tutarajie chochote hapo katikati.
Kwa sijui ulivyoongea naye yeye amekueleza scenario gani?
No, scenario zake yeye binafsi alizozipitia zilizomfanya mpaka kaandika hii nyimbo ya KIDAMPA. Na wewe umenipa story behind ya mpaka ukawa unatokwa na machozi, ilikuwaje? Ni watu wawili ambao mmekutana ambao kila mtu ana moment mbaya alizipitia. Kwa hiyo labda kwa sababu ya huu karibu chochote kinaweza kutokea.
Yaani kuhusu kaka yangu Diamond, tarajieni kazi tu na vitu vingine basi.
Kazi hivyo tu.
Yeah, hivyo tu.
Sawa, mimi nikushukuru kwa muda wako.
Sawa, asante sana.